Kumekucha sasa ndani. Yaani vitabu vimeanzia ndani mpaka vimetoka nje. Hivi mme wangu utaandika mpaka lini hivyo vitabu? Kabati la kwanza limejaa, kabati la pili limejaa, ili sasa hivi naona unanianzishia la tatu. Hivi maisha haya mpaka lini?
Mke wangu, unajua hii kazi usiidharau. Hii kazi ni kama kazi zingine, mke wangu.
Sasa mme wangu anategemea tunachofanikiwa nini? Angalia kwanza haya mazingira tunaoishi yenyewe haya. Na hiyo kazi yako kila siku unaandika story, sijui movie, sijui nini, sijui nini. Mimi hata sielewi hatima yake inaenda kutokea wapi.
Mimi naamini ipo siku Mwenyezi Mungu atashusha baraka zake katika mikono yangu na tutakuja kufanikiwa kupitia kazi hii. Kwa sababu ni kazi kama kazi zingine. Amini ninachokuambia.
Kama kazi nyingine. Sasa unapotegemea hiyo kazi tutatoka lini? Ona mazingira ya tunaoishi haya. Toka umeanza kuandika mume wangu mpaka leo sioni hata mafanikio ya aina yoyote, ndio kwanza shida zinaongezeka tu humu ndani.
Hata hao akina Eric Shigongo nao wasikia, hawajakurupuka tu wakaanza na kuwa maarufu. Nao walianza kama mimi. Tena isitoshe mimi nina mpango wa kuja kuleta mapinduzi makubwa katika tasnia ya uandishi.
Wewe unataka kuleta mapinduzi ya tasnia ya filamu hapa?
Ndio.
Unataka kuleta mapinduzi wakati haya mazingira yenyewe tunaoishi hapa hata yaeleweki. Toka umeanza kuandika hamna hata kinachoendelea humu ndani. Leo hii useme unataka kuleta mapinduzi katika tasnia hii ya filamu?
Mke wangu, usidharau haya mazingira ambayo wewe upo, kwa sababu kuna watu sasa hivi wanatamani kuwa katika mazingira kama haya, lakini wanashindwa, wamekosa kuwa katika mazingira kama haya. Aushukuru tu mke wangu.
Haya, tuache hayo yote. Naomba hela mimi niende zangu sokoni. Kwa sababu hela uliyoacha jana hela mimi ndo nime nani tena kama unavyojijua vichungwa, viembe, vindizi imeishia hapo. Kwa hiyo naomba mimi hiyo hela tena mimi niende nikafanyia yangu saizi.
Mke wangu, pesa mimi sina. Kiukweli hapa nilipo sina hata shilingi. Ile pesa ambayo nilikupa jana ndio ilibakiwa yenyewe peke yake.
Kwa hiyo mume wangu unavyotegemea kila siku unaandika hizo story. Na nishakwambia achana na hizo story, katafute kazi. Tutaishi na maisha mpaka lini mume wangu ya kutegemea story hizo zinakuja kutoka lini hizo movie? Mimi nimechoka bwana.
Njunju rafiki yangu, imekuwa vizuri sana umekuja wakati huu. Nilichokuitia hapa bwana, tatizo kubwa ni kwa mimi na shemeji yako. Unajua, kutokana na shughuli hii ambayo najishughulisha sasa hivi ya uandishi, imefikia kipindi mpaka shemeji yako sasa hivi ananikatisha tamaa kiukweli, na ananishauri kwamba niachane na hii kazi, nitafute kazi nyingine ambayo itanipatia pesa kwa ajili ya kuweza kuisaidia familia yangu. Sasa kutokana na hilo nikaona kwamba nisikurupuke kuchukua maamuzi kabla bado sijakutana na wewe na kupata ushauri wako, kwa sababu wewe umekuwa karibu sana na mimi na tumekuwa zaidi ya marafiki. Lakini nikaona kwamba kwa nini nisimuite huyu mtu na akanipa ushauri.
Ndugu yangu Mtorilo, jambo lako nimelisikia, ila mimi kitu ambacho nachoweza kushauri au kukusihi ni kwamba usiache kufanya kile unachokifanya.
Ndio.
Najua kwa sasa shemeji haelewi kwa sababu hajaona matokeo yake au haoni matunda yake, ila naamini ipo siku Mwenyezi Mungu atafungua njia, atashusha baraka zake, yeye mwenyewe atakubali na atafurahi katika hilo.
Sawa sawa.
Hakuna jambo rahisi. Hata hao waliofanikiwa hawakufanikiwa kiurahisi urahisi, walipitia katika changamoto nyingi, ila walikubali kusimama, hawakukatishwa tamaa. Tuna waandishi wengi wakubwa, Tunazisikia stori zao, ila kitu kikubwa kilichowafikisha hapo ni uvumilivu. Mimi nakusihi endelea kufanya kile unachokifanya.
Sawa sawa, mimi nashukuru sana kwa ushauri wako, na isitoshe shemeji yako pia nilishawahi kumwambia, nilishamtolea mfano wa Eric Shigongo, umeona kwamba hata yeye yule mpaka sasa hivi tunakuja kumtaja na amekuwa kiigizo kwa watu wengi, kwa sababu sio kwamba labda alikurupuka tu akawa pale alipo, na yeye alianzia huku chini kama ninavyoanza mimi.
Yeah.
Naamini ipo siku Mwenyezi Mungu anaweza akashusha baraka zake na kila kitu kikaenda vizuri. Haya yote ni mapito na atasahau, kwa sababu naamini kwamba hakuna safari ndefu inayokosa kona. Kwa hiyo haya yote ni mapito, na tatizo letu sisi binadamu asilimia kubwa sana tunashindwa kuwa na subira na kuamini kwamba Mwenyezi Mungu ndo anayepanga kila kitu.
Kweli
Tunataka shortcut, kila kitu kiwe sasa hivi, lakini kumbe wakati huo Mwenyezi Mungu yeye ameshapanga kwamba wakati utakapofika haitakuwa tu, hakuna mtu anaweza kuzuia. Umeona? Lakini sasa tatizo tuna haraka sana ya kupata kwa haraka haraka.
watu wenye subra wapo pamoja na Mwenyezi Mungu.
Ni kweli.
Endelea kuvuta subra, kuwa mvumilivu, kila kitu kitakuwa sawa
Kwa hiyo bana, ndugu yangu bana, nililokuitia ndo hilo, na mimi nashukuru sana kwa sababu wachache sana ambao wanapenda maendeleo ya mwenzao, lakini wewe umekuwa mbele sana kuwa karibu na mimi na kunipa ushauri.
kabisa
Naamini haya yote kwa sababu napenda maendeleo yangu. Mimi nashukuru sana ndugu yangu.
kabisa.
Basi mimi bana, nashukuru sana ndugu yangu, nashukuru sana kwa kuitikia wito wangu, pia nashukuru kwa kuendelea kunipa moyo, kwa sababu ni watu wachache sana ambao wanapenda mafanikio ya mwenzao, lakini wewe umekuwa karibu sana na mimi na kunipa moyo.
Asante sana, asante sana. Usijali, tupo pamoja.
Naamini wewe unapenda mafanikio yangu.
Sisi tumetoka mbali, sisi tumetoka mbali.
Ndiyo, ni kweli sana.
Mafanikio yako mafanikio yangu, jambo lako jambo.
Basi mimi nashukuru.
Mama Mtolilo, Mama Mtolilo, njoo shoga yangu.
Dada umekuja?
Nimekuja.
Karibu.
Asante, niambie.
Shwari, mambo?
Safi vipi?
Poa, karibu.
Asante. Nimekuja kupitia twende gengeni.
Shoga wewe nenda tu hapo pabaya.
Haya.
Mwenzio hata sielewi.
Haya, sawa.
Haya shoga yangu.
Haya. Shoga. Vipi? Mbona kila nikija namkuta shemeji anaandika andika, anaandika nini?
Shoga, mume wangu siku hizi mimi mwandishi wa stori. Anataka kuwa kama Kineli Kishigongo, anataka kuwa kama John Stick na ananimtambalike. Yaani anaandika movie za hatari, ndani zimejaa kabati. Mume wangu mwandishi mkuu siku hizi.
Sawa.
Ndio hivyo shoga.
Haya.
Karibu.
Haya, asante.
Haya. Baadaye basi.
Haya, poa.
Ah. Shoga, vile ulivyoniacha vile. Bibi mimi nimeingia zangu ndani, nilikuwa na kijelo changu, nikanunua dagaa shoga yangu, nimepika, nimekula zangu.
Nikaoga maji yangu, bwana huyo aliposema natoka ndo huu shoga.
Kaenda kutafuta, atarudi.
Kweli.
Ndio.
Yaani shoga yangu ungejua haya maisha nilivyochoka. Nimechoka haya maisha shoga yangu.
Unachokaje maisha? Na kipi kinachokuchosha?
Shoga yangu ndio hivyo, mwanaume kila siku anahangaika na madaftari na mapeni. Kila siku madaftari na mapeni. Hata sijui kina, yani mimi hata sielewi kinatokea nini, sijui kinaendelea nini. Sielewi, nakuta madaftari tu yanajaa kila siku, leo nitatoka kesho, nitatoka kesho kutwa.
Yaani iko siku yataisha. Sio kusema kila siku unakosa, sijali.
Ukosa kila siku ndio anahangaika na makalamu na makaratasi, makalamu na makaratasi. Tunazidi kupauka shoga yangu, hata makeup za 2000 tunashindwa.
Shoga yangu, nitaka nikugusie jambo hilo hilo.
Jambo gani tena?
Unajua kitu anachofanya shemeji mwenyewe na idea nacho, tena nakipenda. Kweli?
Wale wale.
Kweli.
Oi, wewe naye.
Usicheke, mimi ndiyo shoga yangu kweli. Ujue nini shoga yangu? Anachokifanya shemeji mimi nakipenda. Kutokana na nini? Mimi na story ila kitu cha kukiandika sikijui. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada wako.
Shoga naye nataka kujaza makaratasi ndani.
Hayo hayo.
Shoga, nina kabati mbili za makaratasi ya mume wangu. Hilo la kwako la nne hilo.
Jamani. Mama Mtolilo. Bado tu na imani nayo.
Shoga, sina jinsi kwa kweli, ni shoga yangu kama ndugu yangu. Akirudi bwana mkubwa hapa na mapeni yake na makaratasi, nitakupigia simu uliongee naye mwenyewe, kama kuandika, kama story, kama nini, mtajua na wenyewe. Mimi nishachoka.